Kila mchezaji anapopata nafasi aonyeshe kile kile kama cha yule aliyeanza.
Yes.
Na ndio maana kwenye mpira kuna substitution,
Situations.
kilikuja na boti, kilikuja na boti hicho substitution, aka kwa Kiswahili tunasema
Hicho hicho. Hicho hicho.
Mabadiliko.
mabadiliko. Kuchapia ndio njia moja hapo kwa kuongeza misamiati ya Kiswahili, tuvumiliane.
Sawa.
Kwa hiyo Kibwana Shomari nikiangalia kwa msimu miwili mitatu iliyoisha, Kibwana Shomari katumika yule sana.
Yes.
Jamani, naye ni binadamu, hatumii jenereta, anaye ana moyo.
Ndio.
Si tunachokifanya tuna enjoy, hata kumwona naye anapumua pumua, anavuta pumzi, anawapa nafasi wadogo zake akina yao yao.
Anawapa nafasi na wadogo zake. Yao ya.
Najua utakataa, najua utakataa.
Siwezi kukataa.
Yes.
Siwezi kukataa. Hebu tuzungumzie kwanza kiwango kwanza cha Yao Yao ulivyokiona leo.
Kimoyo kiwa sio leo tu. Yeah.
Mimi nazungumzia mchezo wa leo ujue.
But I'm telling you sure from my heart. Yao Yao, it is not today only. Kuna reki. Yani sio leo tu. Yao Yao tangu nimemfahamu alipokuja kwenye klabu yangu ya Young Africans, hajawahi kushuka zaidi. Naona kila siku anapanda kidogo, anazidi kupanda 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 nda kuongeza zaidi ya alichokifanya jana.
Yes.
Yani akifanya leo sio kama alivyofanya jana. Huyo ndio anaitwa Yao Yao.
Yao ya.
Yote kwa yote nikwambie, mimi siwezi kuwa na mention mchezaji fulani eti kacheza vizuri zaidi ya mwingine sijui nini. No. Hata mchezaji unayemwona yupo golini japo hajafunga goli, na yeye amechangia klabu yetu kupata matokeo. You know what I'm saying? If you come kama
Hivi hawa asasi kaka. Hawa asasi mliokutana nao leo ni wazuri au wamekutana na timu nzuri ukawafanya wabovu?
Wewe ishi wapo klabu bingwa alafu kwao.
Yes. Yaani wapo klabu bingwa
Mimi nilikuwa ugenini bwana. Najua utakataa. Mimi nilikuwa ugenini.
Yes.
Nimekuja kwenye nchi ya mtu ugenini, uwezo ukajua yani kiwango chake sio cha kupambana na Yanga kweli, lakini klabu bingwa ni klabu bingwa tu, hakuna mnyonge.
Ndio. Na katupokea vizuri.
Ukicheka na kima utavuna nini? Mabua.
Mabua na mabua unaweza usige.
Kwa hiyo sisi msimu huu baba, hakuna kudharau yoyote anayekuja, sisi chuma tu. Ndio maana kikosi ulichoona kilichoanza ilikuwa ni kipimo cha hawa Djibouti. Hasa si Djibouti walikuwa wamedhamiria eti wajitutumue tutumue na wao waonekane wamo, yani watuchafulie CV yetu tulioiweka katika msimu hii miwili ulioisha na huu. Yanga imefika klabu bingwa. Yanga ndio klabu inayozungumziwa sana huko kwenye mavilabu bingwa huko, sijui wapi huko manchi ya watu huko. If you going at the Spain, at the Egypt hapo wapi sijui hapo.
Kaka, unazungumziwa huko nafasi ya 20, kwenzako huko nafasi ya 9, unazungumziwa wewe.
Wewe wasema, but me I'm telling you sure from my heart. Young Africans it is kuongelewa sana. Yes. Yani ndio inayozungumziwa. Ukienda Kenya inaongelewa Yanga. Ukienda pale wale nani waliochukua kombe la klabu bingwa msimu ulioisha, wale walihala hali sijui Al Ahly si ndio alichukua kombe, lakini wote wanatetemeka, tusikutane na Yanga, na ndicho kilichowafanya hawa sijui Djibouti.
Al Ahly hao.
Djibouti nyewe mnamuona mdogo kwa sababu ya kiwango cha Yanga.
Ndio.
Unapomsema Djibouti mdogo, yezungumzia na Yanga.
Yes.
Yanga kiwango chake sasa hivi ni kikubwa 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 mno. Sisi kiwango chetu ni hatari shehe. So kwa kuwa sisi kiwango chetu ni kikubwa, ndio maana kila anayekuja anayepangiwa na Yanga wanakuwa wanamuona kama ni mdogo. Sio mdogo shehe wangu. Yanga hii kilichokitengeneza katika misimu hii miwili imeenda mpaka klabu no, ulimi koma. Yanga imeenda mpaka fainali ya nini wanasema
Yes.
Confederation
CAF Confederation.
Confederation.
au kombe la shirikisho Afrika
Utajua mwenyewe.
Rakafu.
CAF, sisi tunachojua ni CAF.
Rakafu.
CAF. Unapotamka CAF yani kuna kaheshima fulani.
ambalo hamkufika ndani ya miaka 30.
Mimi sijui hiyo, lakini mimi najua tangu nianze kuitambua Yanga nimeishangilia na nimeenda mpaka finali. So what can me to the kukaiti kinyonge nyonge. I'm very happy. Yanga yangu hawa Djibouti walikuwa kwao, walivyosikia wanacheza na Yanga basi wamenyongea nyongea.
Yes.
Yule Kennedy Musonda alikuwa na uwezo wa kufunga hatitiliki leo. Yes, but mchezaji wetu akishasogea pale kwenye 18, hii mchezaji yule golikipa wa Djibouti sasa eti anaweka sura ya kutia huruma.
Yes. Umeona?
Sasa unafikiri Kennedy Musonda naye na moyo bwana?
Kigelegele, mimi na swali hapa kwa mpira ambao mnacheza huu, nafikiri mngeuita mpira gani? Mpira gani mngeuita?
Yani kwa hili
Wamenyee baba, wamenyee.
pila tunalocheza Young Africans unapata matokeo na macho Yanapata burudani. Hili pila unaweza ukaliita sijui nilipe kaneno gani kazuri zuri hivi katika duniani hapa, kachakula gani kazuri kuliko vyote? Kabiliani eh?
Biriani au
Kabiliani kaka. Kuna kachakula fulani naomba wewe unaitazama hii TV hapa sasa, hii clip. Just pita huku nazi hakuna.
nazi hamna.
Haya sasa. Sembuse leo niko ugenini. Ha? Ugenini kwenye nchi ya mtu Djibouti. Kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumewini mechi.
Yes.
Tukutane kwenye ligi kuu KMC. Naomba mtukome na mtutue, muwe na adabu. Sisi tunakuja kuhakikisha tunapata kupanda kwenye nafasi yetu, haijalishi tukimpiga mtu goli 9, hatutaki mtu aanze kulalamika.
Yes.
Hiyo ni ligi kuu. Huku hata haya niambie leo tungeshinda goli 20, haya ili weje sasa? Haya sawa, mimi haya wewe hapo, wewe ndio wewe sasa hapo wewe ndio unacheza na Djibouti.
Alafu tupo ugenini, si watakuwa waje nyumbani?
Alafu hiyo mechi uhakika wewe wa kushinda unao. Alafu eti mtu umpige goli 20 za nini?
Alafu ugenini nyumbani.
Ugeni.